Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tunashukuru Mungu tumekamilisha msimu, tumekamilisha tukio la leo. Hakika lilikuwa tukio bora na ulikuwa msimu bora. Kwetu sisi tunajiona tumefanikiwa kiwango kikubwa zaidi ya tulivyofanikiwa msimu uliopita, na hilo ndilo kubwa ninaloweza kueleza.
Ligi kanuni ikoje?
Ya, ni kweli SAIDO na MAYELE wametai, wote wamefunga idadi sawa mabao, na kwa kifupi tu kamati ya tuzo ya TFF itatoa maelezo haraka iwezekanavyo juu ya hilo jambo. Tusubiri kamati ya tuzo ya TFF.
Kanuni haijaeleza chochote pengine?
Ya, kanuni za ligi hazijaeleza, kanuni za ligi hazijaeleza. Ni kweli kanuni za ligi hazijaeleza, lakini kuna kanuni ama taratibu zilizofuatwa na kamati ya tuzo zenyewe zitaeleza. Hamna shida.
Oh, okay.
Samahani, mafanikio makubwa tuliyoyapata safari hii, kwanza ushindani umeongezeka maradufu, lakini pia burudani viwanjani imekuwa kubwa na mashabiki vibe bwana limeongezeka. Unajua timu zinapokuwa bora, mpira viwanjani unakuwa bora na mashabiki huwezi kutumia nguvu nyingi sana kuwashawishi kwenda viwanjani. Wenyewe wanapenda vitu bora, wataingia viwanjani, watashuhudia mchezo.
Mnawaahidi nini msimu ujao pengine?
Tunawaahidi ubora. Sisi tukimaliza msimu, jambo la kwanza tunafanya ni kuhakikisha tunakagua kwanza kile tulichokifanya, kipi kilikuwa bora, kipi hakikuwa bora, then tunakwenda kufanyia kazi mapungufu yote ili tuwe na msimu bora zaidi. Tunapozungumza ni kwamba tunajivunia kuona tumepiga hatua kwenye vitu vingi: ubora wa viwanja, ubora wa vikosi, ushindani viwanjani, burudani inayopatikana viwanjani ni kati ya mambo ambayo kwa msimu huu yameongezeka maradufu. Lakini tuwashukuru sana wadhamini kwa sababu haya yote tunayozungumza ni kwa sababu wao wamewezesha kutokea kwa hayo. Pesa ni kila kitu ndugu yangu. Sasa ukiniuliza kwamba mimi na urenki vipi huu msimu, naweza nikakwambia huu ni msimu bora zaidi ya msimu uliopita, msimu ambao ulitupelekea sisi kuwa watano kwa ubora barani Afrika.